Kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari leo hii. Uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Tebukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Nija Ekala Jaden, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Kabla ya uchambuzi wetu habari kwa kina, hebu fateni habari muhimu inayosomwa hapa naye Safari Alimasi Dilwe. Karibu.
Ni kushukuru sana Bibu Constantine Aldama kwa kunipa fursa hii. Moja kwa moja tuanzie katika mji wa Baraka kutoa mwangaza juu ya habari zinazozagaa kwamba kuna vita kati ya kabila la Wafuliru na Wabembe ni miongoni mwa sababu za kuwepo mjini Baraka kinara wa chama cha CNPSC Amuri William Yakutumba. Huko Misisi ni kwamba mwendesha pikipiki mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi nao watu wanaosadikika kuwa askari jeshi wa taifa FARDC mnamo usiku wa kuamkia Alhamisi katika eneo la Kamukoba mbali na kijiji cha Misisi, sekta Nganja, tarafani Fizi. Huko katika mji jirani ya Uvira ni kwamba lita moja esanse itaanza kuchukua sasa pesa 3850 pesa za Kongo ndani ya mji wa Uvira na sio tena 8000 au 9. Hayo ndio makubaliano yaliyochukuliwa kwa pamoja kupitia mkutano wa usalama ulioendesha na meya makamu wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki siku ya 4 ya tarehe 12 Julai 2024 pa Uvira. Tumalizie na habari za kitaifa ambako mwanamuziki nguli maarufu nchini DRC Koffi Olomide ameombwa kuripoti kwenye baraza kuu la vyombo vya habari na mawasiliano nchini humo SESAC ili kujitetea kuhusu maneno aliyotamka wakati wa kipindi kimoja kwenye radio television ya taifa kwa kutaja kuwa Kongo kuna vita. Naweka nukta kwenye habari muhimu. Bi Bukur Tantine Aldama.
Asante sana Safari Alimasi kwa kuletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Na sasa tunaanza uchambuzi wetu wa habari katika mji wa Baraka. Kikao kikuu kati ya shirika la wafanyabiashara FEC kwa makubaliano ya kununua patante pekee bila kutoa pesa ya vikaratasi vingine. Kwake Ali Mukindula Lebon, kiongozi makamu wa FEC mjini Baraka, anatoa mwangaza juu ya kikao hicho.
Tulikuwa kwenye kikao ambacho tumekutanana FEC DPMR comme régie financière ya province ya Sud Kivu na service étatique ya EPMA. Kwa malengo ilikuwa juu ya problème ya mikogotano ambayo ilitukamata muda mrefu sana juu ya kuuzisha patente na kuweka imposition ya ile fiche. Hiyo njo ilikuwa tatizo na ni vitu ambavyo vilituchukua muda mrefu kuanza mwezi wa 4, na leo hii njo tumekutanana kushe tatu na kukamata compromis kusema kwamba service étatique ya EPMA comme attribution yao ya vente ya mapatente ambao wamepewa na gouvernement provincial ya Sud Kivu waanze uzisha mapatente, wauzishe mapatente kadili ilivyo kazi yao. Selon nomenclature ya province ya Sud Kivu 2024, patente sie venye tuko mumavile ziko catégorisées, kuko catégorie A ni ya $11 na kuko catégorie B ni ya $7 point. Hiyo ni kazi ambayo service étatique inatakiwa kufanya, kuyua kazi ya mtu njo ile identification ambayo wanatakiwa kufanya kadili na ilivyo kazi yao, njo kazi ya ministère yao wafanye identification. Mais identification hailombi makuta ku niveau ya EPMA. Identification ni taxe ya mairie ambao wenyewe wanalipisha, mais attribution yao wanatakiwa kuifanya, na njoo hapo watayua par rapport ya kazi ya entreprise ya huyu mtu anapashwa kuuza patente ya 7.7 ou $11.
Mwishowe, Ali Mukindula Lebo amewataka wafanyabiashara kununua patante. Hivi karibuni msako utakwenda kuendeshwa kama anavyoeleza mara tena.
Hii tunapenda kuambia wachuruzi kwamba kulikuwa mikogotano hiyo ya fiche na matatizo ya fiche ilishaisha. Swala ambalo linabakia pale ni wa opérateur économique yeyote ule mwenye hajanunua patente. Patente ziko disponible kuEPMA, waende nunua, na hakuna imposition kingine kwa kuuza Patente il faut uuze hiki kingine, uuze fiche ile, hapana. Hiyo mambo njo hapana kabisa, na tunapenda kuambia wakomersa kusema kama bientôt ma recouvrement forcé zitakuwa lancé, na kulingana na hiyo kila mtu aende nunua patente yake. Iliyokuwa tatizo tulishamaliza tatizo, na serikali ilitusikia kwa lile ambalo sisi tulilalamika, na ndio maana tuliona hatutajifunga na hilo swala. Kila mtu ambaye bado hajanunua patente aende nunua patente, na hakuna imposition yeyote ile ambayo iko imposée kwa mtu kununua patente.
Uongozi wa chama cha MCR ndani ya mji wa Baraka na tarafa ya Fizi unaandaa Ijumaa ya tarehe 12 Julai mwaka huu maandamano ya amani mjini Baraka kwa lengo la kutaka kuachiwa huru kwa kinara wa chama hicho Mheshimiwa Francois Rubota, waziri wa zamani wa maendeleo vijijini. Kwake Asani Bigabe, umhamasishaji wa chama cha MCR tarafani Fizi na mji wa Baraka, ameiambia Radio Kivu kuwa kinara wao amefungwa kwa kuonewa na ni lazima aachiwe bila shurti. Huyu ametoa ufafanuzi kuhusu maandamano hayo.
Kesho kuko maandamano ya amani kuhusu kufungwa kwa kinara wetu ministre aliyekuwa ministre wa development François Rubota Masumbuko kwa shutuma kusema aliiba mali ya serikali. Ukweli sisi kama watu wake tulichunguza, hakuna tatizo ndani yake, ni vitu tu ya vile, lakini hakuna shutuma zingine. Tunajua kama hakuna shutuma zingine ambazo zinashutumiwa ni hizo. Programu ya maandamano yetu ya amani itaanza kesho na saa 3, inaweza malizika na saa 7 za mchana. Sisi kama organisateur wa maandamano tunaalika raia wote wa teritwari ya Fizi, hatuchague kabila, lugha wala rangi. Sisi sote ni maandamano ya amani na tunaalika watu wote kabisa bila kuchagua rangi wala kabila. Serikali yote ilishajua na tayari tushakuwa na vibarua vya kuturuhusu tufanye ile kazi, sababu hatuwezi enda kinyume cha sheria ya serikali. Memo tutalenga tu ni kusema kama kinara wetu wa MC National mu Republiki ya Kongo afunguliwe kufuatana na shutuma alizopewa kama aliiba mali serikali. Lengo yetu afunguliwe kabisa, ile ndio lengo yetu. Na kwenda tu kuambia batu raia wetu kesho wakuje kwa wingi tufanye maandamano. Ni maandamano ya amani na watu wote wa kabila zote tunahitaji wafike bila kuchagua rangi wa kabila wala lugha.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka kutoa mwangaza juu ya habari zinazozagaa kwamba kuna vita kati ya kabila ya Bafulero na Wabembe ni miongoni mwa sababu ya kuwepo mjini Baraka kinara wa chama cha CNPSC Amuri William Yakutumba. Mengi zaidi na mwenzetu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma ndani ya studio.
Akizungumza na vyombo vya habari wa Obwela Mwila Dalto, msemaji na katibu wa chama cha CNPSC, amesema ni muda mwingi raia wa muji wa Baraka wanaishi kwa kuto kumuona mtoto wao, nayo imesababisha wao kuwa katika muji wa Baraka. Wa Obwela Mwila Dalto hapa anaonesha mengi juu ya uwepo wao mjini Baraka.
Kitu cha kwanza tulifika hapa Baraka tulikiwa na mairie parce kulikuwa réunion ya sécurité élargie ya mairie, lakini pia pamoja na réunion ya sécurité ambayo ilikuwa organisée na mairie, tulikuwa na mambo pia maine ambayo ilituma sisi tufike hapa. Notamment tulifika hapa ili tu officialiser CNPSC, sababu watu wengi walikuwa wanawaza labda Mheshimiwa William Amuri Yakutumba aweze fika mbarabara. Watu wengi walikuwa wanawaza William Amuri Yakutumba ni adui, aika ana ni mtu mwenye na droit ya kuikala tu kumapori. Hiyo ni baada ya rais kudéclarer kwamba kila mzalendo anapashwa kuikala mahali popote kwenye anataka. Na ya pili ilikuwa kudémentir. Watu wengi walisikia mabari ya vita mu plateau na mu plateau. Sasa watu wakawaza ya kwamba ni vita vya kikabila, sababu watu walianza kusema vita vya Wafuliru, vita vya Wabembe, vita vya Wafulani, ijapo haikukuwa hivyo. Hakuna vita vya kikabila ambavyo viko mu plateau. Vita ambavyo tuko navyo kule CNPSC ni vita vya CNPSC contre Red Tabara. Red Tabara ni ennemi wa Burundi. Red Tabara ni wale ambao walirater coup d'état ya mu 2015 pa Burundi, ndio wale wanaitwa Red Tabara. Na tuliona ya kwamba hatuweze kuentretenir wala hatuweze kuhéberger rebelle wa Burundi, sababu Burundi ni gouvernement ami. Donc on a décidé kutraquer Red Tabara na allié, parce que hautapiga ennemi na unaacha allié wa kwake. Ndio vita mulisikia. Hakuna vita ya kikabila ambavyo iko mo plateau, na hakuna mubembe mwenyewe anaweza engager Vita mujina ya CNPSC, parce que CNPSC c'est un mouvement au moins national, un mouvement où 85% des 450 tribus au moins de la RDC sont représentés. Mission ya tatu yetu hapa ilikuwa insécurité mu territoire ya Fizi. Partout kwenye kuko wazalendo na kuko FARDC kulikuwa remarqué ma insécurité, ma tracasserie, tout ça, ma tuerie, ma enlèvement. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba alipenda kufika hapa ili aonyeshe watu ya kwamba yeye anataka amani, na wale bote ambao benye bako na contribuer kwa kuharibu usalama inabidi sheria ifanye kazi yake. Na ya ine ilikuwa kumobiliser jeunesse, kuambia jeunesse ya kwamba le pays est agressé, kipande ya nchi yetu iko déjà occupé par l'agresseur, notamment le Rwanda, l'Ouganda, tout ça. Na alipenda kusema jeunesse isimame, seule la lutte libère.
Upande mwingine, alipoulizwa msaada gani wanaoupata toka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kisha wao kama wazalendo kutambulika na serikali kama jeshi la akiba, wa Obwela Mwila Dalto amejibu yafuatayo.
Kwa sasa hatuyakuwa na msaada yoyote kutoka kwa serikali, tuko légalisé. Wazalendo tulipewa uhuru wa kutembea, tulipewa uhuru wa kufanya kutumika mu collaboration na FARDC au kutumika collaboration na serikali la kuna, lakini hakuyakuwa prise en charge yoyote yenye natoka kwa serikali.
Na sasa mnakuwa mnaishi namna gani?
Tunaishi kuma moyen de bord. Unajua kama tuliitwa wazalendo kwa sasa ni kazi ambayo tulitumika hapo kwenye tulitoka. Hapo kwenye tulitoka tulifanya resistance, na hiyo resistance yenyewe tulifanya ilikuwa kwa intérêt ya population. Resistance ilikuwa kwa intérêt ya population, na wakati resistance yenyewe tulifanya ilikuwa kwa intérêt ya population, population ilituencadrer, bamama balituencadrer, bababa balituencadrer, vous les jeunes mlituencadrer. Et donc tunaishi sous encadrement ya bababa, ya bamama au wa jeunes wote en général. Tuliishi kwa mama de bord na msaada kutoka kwa wazazi wetu.
Ni vema tuwafahamishe kwamba kinara wa chama cha CNPSC Amuri William Yakutumba bado anaendelea kuzungumza na raia wa tabaka mbalimbali wa katika muji wa Baraka.
Asante sana mchumbe wa mkulima na Fatuma kwa ripoti yako hiyo. Na huko Misisi ni kwamba mwendesha pikipiki mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaosadikika kuwa askari jeshi wa taifa FARDC mnamo usiku wa kuamkia Alhamisi hii katika eneo la Komikoba, si mbali na kijiji cha Misisi, sekta ya Nganja, tarafani Fizi. Masemo Balole Valentine, mwanaripota wetu wa Radio Kivu Misisi, anaangazia mengi.
Kijana mwenye umri ya miaka 38 ya kuzaliwa hivi ajulikanaye kwa jina la Bwana Kaka Rashidi, akiwa mwendesha pikipiki aenda kuuawa kwa kuweza kupigwa risasi nao watu wanaoshikilia bunduki wasiojulikana usiku ya kuamkia Alhamisi hii ya tarehe 11 Julai mwaka 2024 mida saa 2 za usiku maeneo ya Kamkoba, sio mbali sana na kijiji cha Misisi. Huyu alikuwa akitokea kijijini Lulimba na kujielekeza Misisi, ikiwa ni tarafani Fizi ndani ya sekta Nganja, ndipo ameenda kutana na hali hiyo mbaya kabisa. Kifo chake kimepelekea waendesha pikipiki kuweza kufunga barabara tangu asubuhi hadi saa 7 za mchana. Redio yako imepata fursa nzuri ya kuweza kutembea maeneo ya vurugu na kuhakikisha habari yenyewe.
Mimi ni President Christian, niko president wa Napro. Sie tunaregrete sana na bieye biko muhimu ngine ya Misisi. Pale pale ku barrière ya basoda pale pale ndo kwenye motard banamuuia, na leo wale basoda banafungula kazi leo bako nalomba ile mamoto makuta pale. Eske ile inamaanisha nini? Na tuko mkilio, ndio sie tunafanya maandamano, tufunge barabara, hakuna moto ya kutumika na mamoto zote za baimporiste tuko naenda tufunge na ile manyumba kule, tunaenda tia fuyo kule kubasoda, kani kubomola kule tubomolane nabo kule. Ndiyo wale basoda jana 18h tulienda mu intervention pale, si ba motard ya busiku banapiga motard masasi. Mimi nauliza motard omoy motard imporiste ye njo balibana pale, anasema basoda sasa balimkamata bakamwambia we njo balituambia tuue. Kisha motard akasema hapana, iko mie. Sa kidogo moto inakuya, banaambia ule motard tunakuacha, tunaona mwenyewe tutaua. Kisha ule motard sasa balimwacha ule mwenzake kufika, bakampiga masasi pale. Sasa inamaanisha na leo basoda wanaenda funga kamba pale, bako nalipisha ba motard ma 1000 francs.
Comment expliquer bauwe motard na bale basoda bako pale juu ya si ba motard, unasikia, na batumike, kisha sisi tena ba motard tena tutumike, tutaonesha tuko na upendo wala tuna upendo. Tunasema hivi si ba motard Tukamatane mkono kumkono, leo hakuna kazi. Na wale basoda motare, wale basoda kama ni kuchoma mle bunyumba, ni kuchoma. Tunapenda maendeleo.
Jua ya kuwa hali ya usalama tarafani Fizi, hususan ndani ya sekta ya Nganja, ni kama mapembe ya umbwa, ambapo mara kwa mara mauaji yanaendelea kufanyika siku baada ya siku. Nikiripoti toka Misisi tarafani Fizi, Masemo Balole Valentin kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na huko mjini Uvira, lita moja ya esanse itaanza chukua sasa pesa 3850 pesa za Kongo ndani ya mji wa Uvira na sio tena 8000 au 9000. Hayo ndio makubaliano yaliyochukuliwa kwa pamoja kupitia mkutano wa usalama ulioendeshwa naye meya makamu wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki siku ya 4 ya tariki 12 Julai mwaka huu pa Uvira. Taarifa tunazo ni kwamba mkutano huo wa usalama umefanyika baada ya bei ya mafuta aina ya esanse pamoja na mazuto kuiripuka kwa ghafla, kama alivyohakikisha Chako Changu Bonane, mkuu kiongozi wa vijana pa Uvira.
Nikwambie kwamba sisi tumeshukuru meya wa jiji na kamati ya usalama, hata kwamba leo kulikuwa conseil de sécurité élargie ambayo ilikuwa teni na mairie ya Uvira. Meya wa jiji makamu ndiye alikuwa msimamizi wa kikao na ameitisha couches zote juu ya kudiscuter kwa ajili ya pénurie ama ukosefu wa carburant katika ville ya Uvira, ukosefu ambao umetuma bei ya uchukuzi wa abiria kupanda na ambayo imefanya pia wenzetu Warundi kuja kukamata carburant nyingi hapa na kufanya kwamba carburant zichuruziwa sasa ndani ya mabidon, ndani ya makopo, ndani ya majagi, na hiyo hali imefanya kwamba raia ichukie kupandisha bei kwa transport, na ndio ilikuwa sujet ya leo. Kisha mazungumzo makubwa ambayo imekuwa ndani, société civile imekuwa ndani, wanamemba wa usalama walikuwa ndani. Imeonekana kwamba tangia leo bei ya litre moya ya carburant kwenye station itakuwa 3650, 3650. Na kwa hawa wa ndugu zetu tunaita wakadafi wenye kudétailler kwenye malitre moja moja ndani ya manani ya machupa za mai, litre moja itakuwa 3850, 3850. Hiyo ndio tumekubaliana ndani ya kikao na ilikuwa vizuri. Hali ya usalama ni shwari, ingalao hali kuwa mbaya katika usiku mmoja moja. Hiyo tumeongelea katika siku ya leo, mtangazaji.
Watu wakitaka kujua mbeleni ilikuwa kwa ngapi tayari.
Mtangazaji, tu kama mbele kabla essence haijapotea, mbele ilikuwa 3400, 3300 ndio ilikuwa bei, lakini wakati imekosekana kutokana na ndugu zetu Warundi kuja kukamata essence nyingi hapa, bei imepanda mpaka mu 8000 na mu 10,000, mu 10,000 francs congolais. Utaelewa kwamba maisha ya watu ni duni, watu hawana pesa, ndio maana ile ikafanya kwamba bei ipande kufika mpaka mwa ile hali watu hawakubaliana, na ikataka kuleta hata kuzusha mambo mingi na mabaya katika ville ya Uvira. Ndiyo kwenye lita moja ndio ilikuwa 10,000 kwenye lita moja.
Hata hivyo, upande mwingine ametoa mtazamo wake juu ya hatua hiyo iliyochukuliwa nao uongozi wa mji huo.
Nikwambie kwamba sisi tumeshukuru meya wa jiji na kamati ya usalama, hata pia kwa raia, kwa wachuuzi wote. Kwa hiyo hatua tumefikiria ni kwamba tunatarajia kuona kila mtu akiheshimu yale ambayo tumeongelea, na sisi kazi yetu ni kufuatilia ambayo tumeongelea leo, tunaona kama kila mtu ataitekeleza na tunashukuru. Lakini pia tumeambia wale wenye watransporteur kwamba washushe bei sasa ya nani ya uchukuzi wa abiria kuanzia kesho asubuhi. Zamani hawakuwa kuja kuchukua essence hapa, lakini tangu rais wa Burundi ameruhusu Warundi kuja kuchukua essence hapa, ndio maana walikuja na kuja kwao wengi, ndio maana imepandisha carburant bei. Lakini tunafikiria kwamba kutakuwa modération juu meya wa jiji ametosha arrêté ambayo imekataza watu kubeba essence ndani ya mabidon, essence ndani ya machupa, ili jua walinde raia, usije watu wakachomwa na essence kama vile wale wa ndugu zetu wa zamani wa Sange.
Na Na sasa namkaribisha Omari Makelele Ozile kwa habari za michezo na burudani.
Na barabara kabisa Bibu Kurutantine Aldama. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka. Ni kwamba mwenyekiti wa soka tarafani Fizi na muji wa Baraka Bwana Salemo Santo wa Mwabi maarufu Magufuli amesema kwa timu ambayo itafanya kikao cha kawaida ima Assemblée Générale itaweza kuadhibiwa kulingana na sheria za soka inavyosema.
Ndiyo kuna maéquipes ambazo tuliwahi kuandika déjà calendrier ya assemblée générale na ilifanya mimi ni kuite hapa ili niwaonyeshe kitu kimoja, sababu assemblée générale ni rapport bilan ya équipe ambayo walifanya muda wa mwaka mzima. Wakishafanya rapport bilan, ndio pale wanasema ile équipe iko active, ninaendelesha machampionnat yao. Na kama mule mu assemblée yao wanasema no, hii rapport bilenda mubaya, panaenda mu assemblée nyingine yenye iko élective. Cha pili, nilipenda kutosha équivoque ya maéquipes yote ya Baraka ambayo iko na biwabe waseme no, kuko nani nani entente urbaine, kuko entente urbaine, ile haiko. Vitu yote ambavyo walifanya vyote bilienda kupwaya, bali barudisha murezo. Ile ni association, munapasha tembelea mu misingi ya association. Donc ligue ndio inapasha reconnaître, ndio inapasha fanya, na ligue libikatala kufekofa balibikatala. Sasa ni kuforcer ma équipe icheze cheze onekana noni la entente urbaine inexiste. Huko vitu viwili ambao nitaambia ma équipe. Équipe kama ikufanya assemblée générale ordinaire, ijue mara moja kama iko déclaré équipe inactive. Deux, équipe inaweza kusema erreur, inaweza kufanya erreur monumentale pour que bachezeshe match amical na ile comité yenye julikana kikavumbu, ile équipe mara moja juu kama iko radié. Na ndio maana napenda wenyewe kwa naongoza maklebe zao, tusiende kuelemiana pombele.
Kisha Entente Urbaine de Football de Baraka kuweza kutoa kalendari ya mechi ya kuzipima nguvu katika mji huu ndani ya uwanja wa Maendeleo. Hatimaye kiongozi makamu wa timu ya CS Vijana Prestige Delu Ikiamba Sauzie amesema timu ya CS Vijana Prestige haitokuwa tayari kuweza kushiriki katika michuano hizo kwani hawakufuata taratibu za soka.
Ya bwana journaliste, kwanza mimi nimesema kama ni mambo ya mshangao, kwa sababu ndio maana tunaambia watu hawapendi amani ndani ya jiji letu la Baraka. Sisi kama vile timu ya Vijana Prestige, mambo kama hayo hatuyajui. Kwanza tunakwenda kulaumu yeyote yule aliyeorozesha jina la CS Vijana Prestige kwenye kalenda hiyo bila kuona viongozi. Kwa hiyo hiyo mambo ya Entente Urbaine ya Baraka tuyajui, kwa sababu mambo haitembei kwa utaratibu, na ndio maana sababu hiyo wanakwenda wanapatika patika matimu kwenye makalenda bila wenye wa responsable wa matimu hawajue bwana.
Na katika habari za usajili ni kwamba mashetani wekundu wapo nchini Uingereza, Manchester United imethibitisha kuwa mshambuliaji wake wa zamani Ruud van Nistelrooy mwenye umri wa miaka 48 raia wa Uholanzi amejiunga na klabu hiyo kama kocha msaidizi sambamba na Ren Hack ambaye pia ametua kama kocha msaidizi. Wawili hao wamejiunga kwa mkataba wa miaka 2 kuchukua mikoba ya Michel van der Haag pamoja na Ben Kant ambao wameondoka klabuni hapo. Ni hapo ndipo naweka nukta katika habari za michezo nikiwa na namba 9 yangu mgongoni.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa habari hizo za michezo. Endapo msikilizaji unaendelea kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu Baraka kupitia mitabeni ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za kitaifa. Mwanamuziki nguli na maarufu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Koffi Olomide ameombwa kujiripoti kwenye Baraza Kuu la Vyombo vya Habari na Mawasiliano nchini humu SESAK ili kujitetea kuhusu maneno aliyotamka wakati wa kipindi kimoja kwenye redio na televisheni ya taifa kwa kutaja kuwa Kongo hakuna vita. Mwenzetu Baumesadi Francois amepekua baadhi ya magazeti ya mjini Kinshasa na hii hapa ni ripoti yake.
Matamshi hayo ameyatoa wakati wa kipindi Le Panier The Morning Show cha radio na television ya taifa ya huko mjini Kinshasa. Mwanamuziki Koffi Olomide kwenye kipindi hicho alitoa mtazamo wake kutokana na uvamizi wa nchi ya Rwanda na kusonga mbele kwa vikosi vya M23 jimboni Kivu Kaskazini kwa kusema, hapa na mnukuu, hakuna vita, tunapigwa, wanatekeleza kila wanachotaka juu yetu. Niliona gari zao watu zinakuja bila wasiwasi na hakuna yoyote wa kuwazuia. Niliona askari wetu wakienda kwenye vita kwa pikipiki, ninatokwa na machozi. Hakuna vita, wanatuchukulia kama watoto wadogo. Vita ni kama wakirusha risasi na sisi tunajibu, amesema Koffi Olomide, huku akiongeza kuwa Ukraine ipo kwenye vita, Zelensky anajitahidi na anarusha hata mabomu. Wale watu wanaingia, raia wanawashika mapicha, wanachukua nchi yetu.
Mama zetu wanalalamika, ni nani wa kuwasikia? Unadhani mamlaka isiyojali chochote inaweza kubadili tabia yake? Ni muda gani tangu hali hii iko hivyo? Angalia hata Kinshasa, upande wa usalama barabarani kila kitu ni vurugeni. Kwa nini wahusika waadhibiwi? Alijiuliza Koffi Olomide. Kwa kujibu kwa swala hilo, redio na television ya taifa imemwadhibu mtangazaji wa kipindi hicho Bwana Jessica Basele. Uongozi wa redio hiyo katika barua aliyomwandikia umetajwa kusikitisha kuona hakutoa jibu lolote kwa matamshi ya Koffi Olomide. Barua inahakikisha kuwa matamshi hayo ni ya kudharau jitihada za serikali ya Kongo kwa ajili ya kumaliza uvamizi wa Rwanda. Mtangazaji Jessica Basele amesimamishwa kazi kwa muda na pia kipindi Le Panier The Morning Show kimesitishwa hadi hatua zingine zitakapochukuliwa. Hatua hiyo imechukuliwa katika hali ya mvutano mkubwa mashariki mwa DRC ambako serikali ya Kongo inapambana dhidi ya waasi wa M23 wanaosapotiwa na Rwanda. Baraza Kuu la Vyombo vya Habari na Mawasiliano nchini Kongo CSAC limeona ni vema kuchukua azimio kali kwa ajili ya kuheshimisha namna ya kupata habari katika kipindi hiki cha matukio nyeti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante sana Baume Sadi Francois kwa ripoti yako hiyo. Na sasa tunajielekeza katika habari za kimataifa. Huko nchini Burundi, mwili wa rais wa zamani wa Burundi Pierre Buyoya anatarajiwa kuwasili nchini miaka 4 baada ya kuzikwa nchini Mali. Radio Kivu nchini Burundi, tunajiunga na mwanaripota wetu Bukuru Elias kutoka mjini Bujumbura kwa ripoti kamili.
Mwili wa rais wa zamani wa Burundi Pierre Buyoya unatarajiwa kuwasili nchini Burundi miaka 4 baada ya kuzikwa nchini Mali. Pierre Buyoya alifariki Disemba 17 mwaka 2020 nchini Ufaransa, na mwili wake ukasafirishwa kupelekwa nchini Mali ulipozikwa, ambapo ndipo alipokuwa mjumbe maalum wa Umoja wa Afrika. Mwili wake unatarajiwa kuwasili nchini Burundi Julai 14 mwaka huu na kuzikwa kwa heshima, zoezi litakalofanyika tarehe 17 Julai mwaka huu 2024. Pierre Buyoya aliongoza Burundi kwa jumla ya miaka 13 katika vipindi viwili tofauti. Kipindi cha kwanza kuanzia mwaka 1987 alipoingia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi hadi mwaka 1993 alipoacha madaraka baada ya kushindwa katika uchaguzi na mrithi wake Melchior Ndadaye ambaye aliuawa miezi mitatu tu baada ya kushika hatamu za uongozi. Buyoya alirejea tena mamlakani mwaka 1996 baada ya mapinduzi mengine ya kijeshi hadi mwaka wa 2003 alipokabidhi tena madaraka baada ya kusaini makubaliano ya amani ya Arusha. Buyoya alikuwa mjumbe maalum wa Umoja wa Afrika nchini Mali na ukanda wa Sahel, wadhifa aliojiuzuru baada ya mahakama nchini Burundi kumhukumu kifungo cha maisha baada ya kukutwa na hatia ya kumuua mrithi wake Melchior Ndadaye. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na sasa ni ripoti za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali. Huko Kalemi, mbunge wa jimbo la Tanganyika Mheshimiwa Kabongo wa Kabongo Boniface amekanusha shutuma za baadhi ya wachuruzi wa soko ndogo la GSK Kalemi kutaja kwamba yeye ndiye chanzo cha wao kufukuzwa katika eneo hilo la biashara. Ripoti kamili naye Olombo Didier Doctor kutoka Kalemi.
Kwenye muda wa mahojiano na Radio Kivu upande wa Kalemi mnamo Alhamisi hii, mwanabunge Kabongo Kabongo Boniface alikuwa anaeleza kwamba hatua kama na hiyo ilikuwa inachukuliwa ni kutokana na kuharibika kwa maeneo ambako wamama hao walikuwa wanafanyia biashara kwa kuvamiwa na maji ya ziwa Tanganyika. Hali kama na hiyo, kufatana naye, hairuhusu kabisa kuendeleza tena kufanya biashara nafasi kama na hiyo. Ni kwa hiyo kwa kuwasaidia wamama hao kuendelea kufanya kazi, anaeleza alikuwa anachukua hatua ya kuwaondosha nafasi kama na hiyo na kuwapeleka nafasi nyingine ambako wanaweza kufanyia biashara vyao katika hali ya usalama. Huyu anadai kushangazwa kuona hadi sasa kuna baadhi ya wamama, ijapokuwa juhudi nyingi alifanya kuwapeleka nafasi hiyo kufanya biashara pasipo malipo yoyote, kuna baadhi ya wamama wanaendelea kubakia nafasi hiyo kwa kufanya biashara, na hiyo ni kwenye maeneo ya reli. Wakati ule kampuni SNCC inakuwa namfuatilia kwa swala kama na hilo. Na upande mwingine, mwanabunge jimboni Tanganyika Kabongo Kabongo Boniface anakuwa anaeleza kwamba kuna baadhi ya wamama wanakuwa wanaendelea kuhusisha biashara vyao eneo sio mbali kabisa na mjengo wa umeme ambayo inakuwa ni hatari kwa maisha zao.
Bamama balitoka kule kwenye mai iliala bakakimbilia murai ya SNCC.
SNCC unaharibisha rai yangu. Kabongo unatosha baba mako kule unabatia tena murai, baanza kufanyia soko murai. Bamama banaacha rai, banakuwa na kabini ya moto ya SNEL. Ile kabina ni ya tension ya munene sana ile kabini. Mais c'est déjà un danger. SNEL na hapana, hamwezi kuikala pembeni ya kabini, vous entourez kabini, mnatia soko yenu ku kabini kama ile ya haute tension. Hapana, hamwezi kuikala pa ile fasi. Alafu mie niliwatafutia fasi ya mzuri. Na pale kwenye nawaweka ni bure, haina kulipa. Ni bure, batekala wanauzisha bure. Magharibi inaendea, wanafunga milango, wanaenda kulala kwa manyumba, asubuhi wanakuja wanafunga, wanauzisha, c'est gratuit. Haina sema ni kulipa hata un franc, hapana, ni bure.
Kutokana na shutuma ya kuwafukuza nafasi hiyo kwa kutumia polisi, mwanabunge Kabongo Kabongo Boniface ana hili la kueleza.
Mapolisi wanawafukuza kwa sababu walienda kuikala pembeni ya kabine ya moto ya courant. Natakiwa batoke kwa sababu ile kabine ni danger, watu wanaweza kufa. Alors kwa kuepusha ile danger mbele ya wakati tuliongea mie na naambia hapana, mimi siwezi kuruhusu batu baikale ku kabine ya moto. SNEL akaenda yeye pekee akaandikia polisi isaidie wale watu batoke pale ku kabine ya moto, kwa sababu kesho yake kutakuwa vifo, kutakuwa vitu vyenyewe vitakuwa vizuri na watu wanaweza kuharibikiwa.
Tukumbushe kwamba ni tangu siku chache ndiyo kazi eneo ya biashara ya huko GSK ilikuwa naharibika kabisa kutokana na kuvamiwa kwa maji ya ziwa Tanganyika. Kiwango kikubwa cha wachuruzi tajari wanakuwa wanafanyia biashara kwenye nafasi nyingine mpya waliokuwa naelekezwa. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Kupitia ripoti yake hiyo Olombwe Didier Doctor, ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu habari. Msomaji wako alikuwa Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo ni Ja Ekala Jaden, nikikushukuru wewe msikilizaji na nikikuaga kwa heri, bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.